Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Sasa tunaendelea kwenye darasa letu na tukiwa tuko kwenye namba 9 kwenye fadhail wa khasaisu shahri Ramadhana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadhailu wa khasaisu shahri Ramadhana, fadhila na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fadhailu, fadhila, wa khasaisu, na vihusisho, shahri Ramadhana, vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukisema vihusisho tunakusudia ni mambo ambayo hayapatikani isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, ndiyo tunasema vihusisho, kwamba ni vitu vinavyohusu kupatikana kwake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Basi i'lam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, an'ama ala hadhihi al-ummati, ameneemesha juu ya umma huu, bishahri Ramadhana almubaraki, kwa mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. I'lam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, an'ama ala hadhihi al-ummati, ameneemesha juu ya umma huu, bishahri Ramadhana almubaraki, kwa mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Wajaala fihi, na akafanya ndani yake, min alfadaili alazimati, fadhila kubwa. Wajaala fihi, na akafanya ndani yake, au kwa lugha nyingine, na akaweka ndani yake, min alfadaili alazimati, fadhila kubwa, ma yarfa'u bihi darajati ibadihi almu'minin, ambazo huinua, yani hupandisha kwa fadhila hizo daraja za waja wake waumini. Wajala fihi, na akafanya ndani yake, min alfadhaili, fadhila, alazimati, zilizokubwa, ma yarfa'u bihi, ambazo hupandisha kwa fadhila hizo, darajati ibadihi almu'minina, daraja za waja wake walio waumini. I'lam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, an'ama ala hadhihi al-ummati, ameneemesha juu ya umma huu, bishahri Ramadhana almubaraki, kwa mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa. Wajala fihi, na akafanya ndani yake, min alfadhaili alazima, fadhila kubwa, ma yarfa'u bihi, ambazo hupandisha kwa fadhila hizo, darajati ibadihi almu'minina, daraja za waja wake walio waumini. Hilo linapaswa alijue Muislamu mwanzoni kabisa, kabla hatujaingia kwenye masala, ajue fadhila na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa umma huu. Si ni suali.
Ma hiya fadailu wa khasaisu shahri Ramadhana, ni zipi hizo fadhila na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ma hiya fadailu, ni zipi hizo fadhila, wa khasaisu, na vihusisho, shahri Ramadhana, vya mwezi wa Ramadhani? Jim, jawabu: fadailu wa khasaisu shahri Ramadhana, fadhila na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, fihi unzila alquranu, ndani ya mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qurani. Fihi unzila alquranu, ndani ya mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qurani. Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, alladhi, ndio ambao, unzila fihi alquranu, imeteremshwa ndani yake Qurani, hudan linnasi, yenye mwongozo kwa watu, wa bayinatin, na ubainifu, yani uwazi, minal huda, katika uongofu, wal furqani, na tofauti kati ya haki na batili. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, alladhi unzila fihi alquranu, ndio ambao imeteremshwa ndani yake Qurani, hudan linnasi, yenye mwongozo kwa watu, wa bayinati, na ubainifu, yani uwazi, minal huda, katika uongofu, wal furqani, na tofauti kati ya haki na batili. Kwamba Qur'ani ndani yake mna uongofu, yani mna mwongozo ambao mtu anakuwa ni mwema, lakini pia Qur'ani itatenganisha ni ipi haki na ni ipi batili. Faman shahida minkum ash-shahra, na atakayehudhuria miongoni mwenu zama umeonekana mwezi, yupo katika nchi fulani, sawa nchi ya kwake au nchi nyingine, falyasumhu, na aufunge mwezi huo. Faman shahida minkum ash-shahra, na yule atakayehudhuria mahali zama umeonekana mwezi, yeye yupo pale, falyasumhu, na aufunge mwezi huo. Hicho ni kihusisho namba moja ambacho kinaonyeshea pia ndani yake pana fadhila na kihusisho maalumu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ndani yake imeteremshwa Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ndani yake tumepata vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza ubora wa huu mwezi, lakini pia kuna kitu kilichohusishwa ndani ya mwezi huu, nao ni ushukaji wa ile Qur'ani. Fadhila ya pili, fihi lailatun khairun, ndani ya mwezi wa Ramadhani muna usiku mmoja wenye kheri, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000. Miezi 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani, lailatun khairun, muna usiku mmoja wenye kheri, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000. Tujalie aweko mtu ana miaka 83 na miezi 4 na awe amefanya kheri safi kabisa inayolingana na miaka hiyo, halafu aweko mtu ambaye atafanya juhudi ndani ya mwezi wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho hadi kuwafiki, yani kuupata usiku mtukufu, yani usiku wa Lailatul Qadri, basi mtu huyu kwa siku yake moja hiyo ataizidi kheri ya huyu mtu mwenye miaka 83 na miezi 4. Tumefahamiana eh? Fihi, ndani ya mwezi wa Ramadhani, lailatun khairun, muna usiku mmoja wenye kheri, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000. Man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, usiku wa Lailatul Qadri umefika, akawa mtu kalala hana alilolifanya, haukumkutia usiku huu yeye anasoma Qur'ani wala anaswali wala analeta adhkari wala amali yote ya kheri hakufanya usiku huu, faqad hurima, hakika amekoseshwa kheri mtu huyu, kwa maana saumu yake kama kwamba haikukubalika kwa sababu haikufikia kiwango, na ikiwa haijakubalika basi itakuwa imemtangulia kwenda kumtolea ushahidi mbaya na kesi kubwa badala ya kumwombea mbele ya Mola wake. Man hurima khairaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, kwa maana hana alilolifanya, faqad hurima, hakika amekoseshwa kheri. Dalili, fa ana Abi Huraira, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amiradhi ya Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakum Ramadhanu, imekujilieni nyinyi Ramadhani. Neno hili linaweza likatumika pale ambapo Ramadhani imekurubia sana au watu wakiwa wako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lugha ya Kiarabu inapelekea maana mbili hizo. Atakum Ramadhanu, imeshakujilieni Ramadhani, ni pale ambapo ishakurubia wakati wowote au tayari imeshaingia. Atakum Ramadhanu, imekujilieni nyinyi Ramadhani. Shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa una baraka nyingi. Atakula mtu kile ambacho hajala kwa miezi 6 nyuma au 7 au 8. Na hata hivi sasa ukitafakari utaliona hilo. Inawezekana kuna vyakula tokea ulipoachana navyo mwaka jana hujala hapa kati hapa, lakini ikifika Ramadhani utakula na utaviona. Atakum Ramadhanu, imekujilieni nyinyi Ramadhani. Shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa. Faralallahu azza wa jalla, amefaradhisha Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu, alaikum, juu yenu nyinyi, siyamahu, kuufunga mwezi huo. Tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa ndani yake milango ya moto wa jahim. Kama kwamba watu wote Waislamu waingie peponi, wafanye yale yatakayowaingiza peponi, ikiwa milango minane ya pepo iko wazi ndani ya mwezi mzima, na kama kwamba wasifanye yale yatakayowaingiza motoni kupitia milango 7 ambayo itakuwa imefungwa. Kama kwamba yule atakayefanya maasi analazimisha na anapenda mwenyewe kwamba aingie huko motoni. Tumefahamiana? Tuftahu fihi, hufunguliwa ndani yake, yani ndani ya mwezi wa Ramadhani, abwabul jannati, milango ya pepo. Watughlaqu fihi, na hufungwa ndani yake abwabul jahim, milango ya moto wa jahim. Watughallu fihi shayatinu, na hufungwa pingu ndani yake mashaitani. Kwa baadhi ya riwaya zimekuja wasulsilati. Watughallu fihi shayatinu, na hufungwa ndani yake mashaitani, wale mashaitani wanaotufanya sisi tuwe waovu kupitia amali hizi. Si kwamba mashaitani wote wanafungwa, wale wanaotutia uzito wa kufanya amali njema na wale wanaotufanya tuwe ni wepesi wa kufanya amali mbaya wanafungwa wale. Mtu anabakia na nafsi yake tu Ndiyo hivyo atakavyoiona. Ikiwa itamwamrishia kufanya mema ndiyo hivyo, na ikiwa atadumaa abakie hapo hapo au arudi nyuma, hicho ndo kiasi cha ubaya wa nafsi yake ilivyo. Tumefahamiana? Watughallu fihi shayatinu, na hufungwa pingu ndani yake mashaitani. Fihi lailatun khairun, ndani yake mna usiku mmoja wenye kheri, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000. Man hurima khairaha, atakayezuiliwa, yani atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, malaika wakashuka, yeye akawa siku ile hana alilolifanya katika kheri, dhidi ya kuamka na kula na kulala tena. Faqad hurima, hakika mtu huyu atakuwa amekoseshwa kheri. Ni hadithi hiyo sahihi ambayo kaipokea Imamu Ahmad ibn Hanbal. Dalili ya pili juu ya kuonyeshea kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani mna usiku mtukufu ambao ni wa Lailatul Qadri. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, na hadithi kutoka kwa Anas amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, Anas amesema kuambia wenzake, dakhala Ramadhanu, imeingia Ramadhani, Ramadhani imeingia. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishukie juu yake, inna hadha ash-shahra qad hadarakum. Anas anawasimulia yale aliyosema Mtume, na Mtume anasema inna hadha ash-shahra qad hadarakum, hakika mwezi huu wa Ramadhani umeshawafikieni, umeshawafikieni. Wa fihi lailatun khairun, na ndani yake mna usiku mmoja wenye kheri, min alfi shahrin, kuliko kheri ya miezi 1000 ambayo ndani yake hamna kheri ya usiku huu wa Lailatul Qadri. Man hurimaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, faqad hurima alkhaira kullahu, hakika huyo amekoseshwa kheri yote, kwa maana Ramadhani yake haikuwa na kiwango na kimaana kafeli, wala hawezi kupata takwa kama ndilo lengo kuu la kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani. Man hurimaha, atakayekoseshwa kheri ya usiku huo, faqad hurima alkhaira kullahu, hakika amekoseshwa, kwa maana amezuiliwa kheri yote. Wala yuhramu khairaha illa mahrumun, wala hakoseshwi, yani hazuiliwi na kheri ya usiku huo isipokuwa yule aliyezuiliwa na rehema za Mola wake, ambaye hakuwa na shukurani, hakutambua umuhimu wa mwezi, hakuweza kubadilika wala hakujipangilia kwamba mwezi huu wa Ramadhani nibadilike kwa kiasi kadha. Rawahu Ibn Majah, amepokea hadithi hiyo Ibn Majah. Yani ukienda kwenye Sunan Ibn Majah hadithi hii utaikutia kwenye milango inayohusiana na mwezi wa Ramadhani kwa upande wa fadhila na vitabu vingine. Hapa tumehusisha mtu mpokezi mmoja mmoja tu kwa upande wa vitabu. Fadhila ya tatu ambayo ni kihusisho pia, idha dakhala Ramadhanu, inapoingia Ramadhani, tughlaqu fihi abwabu nirani, hufungwa ndani yake milango ya moto. Watuftahu fihi abwabu aljanna, na hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Wa abwabu samai, na milango ya mbingu pia, ili dua zipande kwa haraka na wepesi. Wa abwabu rahma, na milango ya rehma. Rehma nazo zina milango yake, lakini kwa bahati nzuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, furaha juu ya furaha, basi milango ya rehma inafunguliwa. Watusaffadu fihi shayatinu, na hufungwa pingu mashaitani. Tusaffadu na sulsila yana maana moja, au watuhallu, yote maana ni moja. Watusaffadu fihi shayatinu, na hufungwa pingu ndani yake mashaitani.
Wa maradatul jinni, na majini waovu, na majini waovu. Wale waliokuwa ni wema wanafunga pamoja na sisi, wale majini waovu wanafungwa kama wanavyofungwa wale mashaitani. Tumefahamiana eh? Dalili, fa ana Abi Hurairata, hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, amiradhi Mwenyezi Mungu, annahu qala, hakika ikasema, idha kana awwalu lailatin, itakapokuwa ni usiku wa mwanzo, min shahri Ramadhana, wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sufidatish shayatinu, hufungwa mashaitani. Hadithi hizi tunazosoma ni hadithi sahihi hizo eh? Idha kana awwalu lailatin, itakapokuwa ni usiku wa mwanzo, min shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, nini kinafanyika? Sufidatish shayatinu, hufungwa mashaitani, pingu hizo, wa maradatul jinni, na majini washupavu, yani waovu, waasi, hufungwa. Wa ghulliqat abwabu nari, na hufungwa milango ya moto, na hufungwa milango ya moto. Utambue mwezi ukiandama tu nini kinafanyika. Falam yuftah minha babun, haifunguliwi katika milango hiyo mlango wowote kwa mwezi mzima wa Ramadhani, milango ya moto inakuwa imefungwa. Ukimwona mtu ndani ya Ramadhani anaiba, hataki kuswali, mzinifu, huyu nafsi yake ndo kiwango chake ni hicho, analazimisha tu akose rehema za Mungu, lakini kama kwamba hapakuwa na sababu hiyo. Falam yuftah minha, na haifunguliwi milango hiyo ya moto, babun, mlango wote ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa milango ya pepo. Falam yughlaq minha babun, haufungwi kwenye milango hiyo mlango wote. Wayunadi munadin, na hunadi mwenye kunadi, yani malaika mkubwa huyu. Wayunadi munadi, na hunadi mwenye kunadi, yani hutoa taarifa kwa sauti kubwa sana ambayo sisi na majini hatuisikii, lakini wanyama, ndege na wengine wanaisikia. Na huwa anasema ya baghi alkhairi, ewe mwenye kutaka kheri, aqbil, sogea, muda tayari sasa. Ya baghi alkhairi, ewe mwenye kutaka kheri, au kwa lugha nyingine mwenye kupenda kheri, aqbil, sogea. Wa ya baghi shari, na ewe mwenye kutaka shari, huna lolote ulitakalo dunia hii la kheri, aqsir, fupisha, angalau punguza kidogo. Kama ni mzinifu wa mchana umeona ni lamana, zini usiku. Wa ya baghi ya shari, na ewe mwenye kutaka shari, hutaki lolote la kheri, aqsir, basi punguza. Walillahi utaqau minan nari, na ana Mwenyezi Mungu waachwa huru, ana Mwenyezi Mungu waachwa huru minan nari, kutokana na moto ndani ya ule mwezi wa Ramadhani. Wadhalika, na hiyo inakuwa hiyo kuacha huru watu fulani ndani ya mwezi wa Ramadhani, kulla lailatin, kila usiku, kila usiku wa Ramadhani unapofika, yani watu wameshafungua, basi Mwenyezi Mungu kuna kundi kadhaa huwa analiacha huru kutokana na moto mkali. Walillahi, na ana Mwenyezi Mungu utakau minan nari, waachwa huru kutokana na moto. Wadhalika, na hiyo inakuwa kula lailatin, kila usiku wa Ramadhani. Allahumma ja'alna minhum. Rawahu Tirmidhi, Amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi. Wa fi lafdhi lilbukhari, na katika lafdhi ya Imamu al-Bukhari yeye alivyoipokea hadithi mfano wa hadithi hii, futihat abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbingu. Wa fi lafdhi limuslimin, na katika lafdhi ya Imamu Muslim alivyoipokea quality ya hadithi ilivyo, futihat abwabu rahma, hufunguliwa milango ya rehma. Kwa hiyo pamoja na tuliyoyataja hapo, lakini na haya mawili yamethibiti kwa riwaya ya Imamu al-Bukhari kwamba futihat abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbingu, lakini kwa riwaya ya Imamu Muslim futihat abwabu rahma. Hiyo ni ziada ambayo haikuwepo kwenye hadithi hiyo ya juu tuliyoisoma. Tumefahamiana eh? Tunakwenda na fadhila na vihusisho vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fadhila ya nne, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrun tujabu fihi da'awatu, ni mwezi ambao hukubaliwa maombi. Maombi yana msimu. Tumefahamiana eh? Maombi yana misimu yake. Msimu mkuu ni wa Ramadhani. Tumefahamiana? Ukitoka hapo ndo unakwenda msimu mkuu ni hija, wakati wa hija kwenye viwanja vya Arafa mwezi 9 na sehemu nyingine nyingine, lakini sehemu kuu ya muda mrefu kukubaliwa kwa maombi mbalimbali ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqad dhakara Allahu duaa, hakika ameyataja Mwenyezi Mungu maombi. Faqad dhakara Allahu duaa, hakika ameyataja Mwenyezi Mungu maombi athnaa ayati siyami, katikati ya aya za funga. Faqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu utakatifu ni wa kwake na kutukuka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'alaka ibadi, na watakapokuuliza wewe mtume waja wangu, na watakapokuuliza wewe mtume waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, kwamba wanaponiomba watoe sauti kubwa au hata wakinong'ona kwamba nitakuwa ninasikia. Watakapokuuliza swali hili na ambalo ndo lilikuwa limetangulia, waambie fa inni qaribun, hakika mimi niko karibu mno. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi ya mwenye kuomba, idha daani, pale atakaponiomba mimi. Kwa hiyo aya hii imetajwa katikati ya aya za funga. Kabla yake zimetangulia aya kadhaa na baada yake zipo aya kadhaa. Umefahamiana eh? Kwa hiyo iko kati na kati. Wa idha sa'alaka ibadi, na watakapokuuliza wewe Muhammadi sallu alaihi, watakapokuuliza wewe Muhammadi waja wangu, anni, kuhusiana na mimi, niko mbali kwamba sisikii vizuri mpaka watoe sauti kubwa, au nipo karibu sana nasikia hata wakinong'ona, waambie fa inni qaribun, hakika mimi nipo karibu mno. Ujibu da'wata da'i, ninaitikia maombi ya mwenye kuomba, idha daani, pale atakaponiomba mimi. Kwa kutolea dalili tumesita hapo, uko mbele inshallah kutakuwa kuna ufafanuzi. Sawa, unamuomba Mungu lakini kuyakubali na kuyapokea yale ya kwake, uko karibu uko mbali. Lakini hapa kwanza tunatolea dalili fadhila hiyo namba 4. Kwa upande wa hadithi, fa ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume amesema inna lillahi utaqaa, hakika Mwenyezi Mungu anao waachwa huru, fi kulli yaumin wa lailatin, katika kila mchana na usiku, likulli abdin minhum, Ana kila mja miongoni mwa hao ambao wanaachwa huru mchana na usiku, wanaachwa huru kutokana na moto. Ana kila mmoja kati ya hao da'watun mustajabatun, dua yenye kukubaliwa. Ana kila mmoja kati ya hao da'watun mustajabatun, dua yenye kukubaliwa. Kwa maana miongoni mwa mambo yaliyo muhimu kwa mfungaji ni kuomba dua muda wote, na tumeashiria mwanzoni mwa kitabu ni vizuri mtu aandae dua. Hiki kitabu cha dua kipo tokea mwaka jana, tarajio leo kitapatikana. Kwa hiyo ukipata nafasi kitafute, kwa sababu ziko dua tangulizi kabla mwezi haujafika. Muda huo unamuomba Mwenyezi Mungu dabal dabal, unamuomba, na ikiingia Ramadhani unamuomba. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo zipo hizi, kwa sababu wengine wamekuwa wakiziulizia, tumezitayarisha zamani, utaratibu wake tu wa kukabidhi kutolewa ilikuwa ni bado. Dua za kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wa sasa inapokurubia Ramadhani na ikiingia, na yale mengine mengine mengi ambayo utayafurahia mwenyewe utakapokiona kitabu hicho. Rawahu Ahmadu, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Fadhila ya tano ambayo ni kihusisho pia, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru sabri, ni mwezi wa subra. Huwezi kufunga ipasavyo kama huna subra. Fa inna fihi, kwani hakika ndani ya mwezi wa Ramadhani, sabra ala taati llahi, muona kusubiri, yani kustahimili juu ya kumtii Mungu, wa sabra, na kuna kuvumilia, ni kustahimili, amma maharimillahi, kutokana na yale aliyoharamisha Mungu, wa sabra, na kuna kustahimili ala aqdari llahi, juu ya kadari za Mungu, almu'lima, juu ya kadari ya Mungu almu'lima, yenye kuumiza, ambayo ni kustahimili juu ya ile njaa ambayo Mungu kaipangilia kwa kila mwaka ikufikie kwa hali ya wajibu mwezi mmoja. Kwa hiyo tutaona kwamba subra imejigawa matawi matatu mashuhuri hayo. Kwanza, kustahimili juu ya kumtii Mungu, kustahimili juu ya yale aliyoharamisha Mungu usiendee, lakini pia kustahimili kwa kadari za Mungu juu ya mitihani atakayokupa, na moja miongoni mwa mitihani ni njaa. Tumefahamiana eh? Mungu amesema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui. Wengine wameitafsiri njaa ile kwa upande wa saumu, wengine wanazuoni wameitafsiri njaa kwa upande wa umaskini, na iwe itakavyokuwa, lakini njaa ni mtihani. Mnasema na inawezekana hii njaa ndio imewafanyeni mkawepo hapa msikitini. Kwa sababu sidhani hapa kila mmoja anamiliki mambo makubwa makubwa kwamba ndo atakaa hapa. Tumefahamiana? Sasa huu umaskini huu mara nyingi ndiyo kheri yetu sisi. Hapa wewe ukichaguliwa mbunge, tena si saizi yako kukaa hapa. Nani akupumbaze ukae hapa? Nilikuwa na mwanafunzi mmoja mbunge, alikuwa akichukua mkoba wangu tena kwa unyenyekevu, lakini siku aliyochaguliwa mbunge tena ikawa muda hana tena, mpaka darasani akija kazi yake kupokea simu mpaka akatoroka. Kwa hiyo nilikuwa na wanafunzi mmoja naye mwakilishi, alikuwa akija vizuri tu darasani, tumefahamiana, lakini baada ya kupata maslaha ya kidunia akatoroka. Kwa hiyo tumuombe Mungu kama hii ndiyo kheri, atupe kheri hii mpaka tuondoke duniani. Vigumu lakini vinapendeza, kwa sababu hata na mimi licha ya nyinyi ingelikuwa ndo nina huo utajiri, sidhani kama ningeliwahi hapa. Au pengine muda huu naambiwa bana, gari lako lile kubwa limepata ajali, nitaweza kusomesha hata siku moja? Tumbo litaniuma na kuharisha. Kwa hiyo tunaambiwa hapa shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru sabri, ni mwezi wa subra. Kwa nini? Fa inna fihi sabra ala taati llahi, Kwani hakika ndani yake muna kustahamili, yani kusubiri juu ya kumtii Mungu. Ikiwa huna subra huwezi kumtii Mungu, eh? Wa sabra an maharimillahi, na kuwa na subra juu ya yale aliyoharamisha Mungu. Nafsi inakuvuta, lakini Mungu kakuambia hiyo ni hatari kwa kukujaribu. Wa sabra ala aqdari llahi, na kustahamili juu ya kadari ya Mungu almu'lima, yenye kuumiza, au kitafsiri jam'i kwa maana jam'i juu ya kadari za Mungu zenye kuumiza. Inawezekana Mungu akakukadiria uwe ni mgonjwa, uweko hivi, uweko hivi, au hata hiyo njaa kwa Ramadhani. Wallahu ta'ala yakulu, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, innama, hakika si jambo jingine, yuwaffa sabiruna, watakujalipwa wale wavumilivu, ajrahum, malipo yao siku ya Kiyama, bighairi hisabin, bila hesabu. Utamiminiwa tu alafu uelekezwe peponi. Innama, hakika si jambo jingine, yuwaffa sabiruna, watalipwa wale wavumilivu, ajrahum, malipo yao siku ya Kiyama, bighairi hisabin, bila hesabu. Kihusisho yani fadhila ya sita, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani. Shahrun ni mwezi, tughfaru fihi jamiu dhunubu, ambao husamehewa ndani yake madhambi yote makubwa na madogo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao husamehewa ndani yake mfungaji jamiu dhunubi, madhambi yote. Lakini ndio hii funga ili ikufikishe hapo, basi uwe umeitunza kweli kweli, kwa sababu si kwamba wote wanaofanya mitihani hufeli au hupasi. Kwa hiyo si kwamba wote wanaokwenda hija au wanaofunga kwamba wanalingana, wanakuwa wanatofautiana. Hapa sisi tukiswali basi tunatofautiana, tumefahamiana eh? Tunatofautiana baina wa kuliani wa kushotoni, imamu maamuma, kila mmoja analipwa kwa mujibu wa uelewa wake na khushui yake ilivyokuwa ni kubwa. Hadithi tuliyokuwa nayo ni hiyo aliyopokea Abu Huraira. Fa ana Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, man sama Ramadhana, mtu atakayefunga Ramadhani imanan, kwa imani kamili, hakuhisi ni mateso hayo yanakuja, wahtisaban, na kwa ikhlas au tumesema ihtisaba ni kutaraji thawabu za akhira. Wahtisaban, na kwa ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa mtu huyu madhambi yake yote yaliyokwisha kutangulia, makubwa na madogo. Kwa hapa Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Wa anhu, na kutoka kwake yeye Abu Huraira, aidan vile vile, qala, kasema, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam. Ikija qala kinahau haiji anna, inakuja inna bikasri alhamza. Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, saida almimbara, alipanda mimbari, alipanda mimbari. Yawezekana ni kama hii kwa wakati huo, au ile ya kigogo kwanza cha mtende kabla hajachongewa mimbari ya mbao. Hivi sasa ukienda Madina utaona mimbari za kitaalamu ni kubwa kwenda juu zaidi ya hapo. Tumefahamiana eh? Anakuwa juu khatibu, lakini ala kulli hali saida almimbara, alipanda mimbari. Faqala, na akasema ule mtume, amin amin amin. Ziko riwaya nyingi, sisi tumechagua hii fupi, kwa maana alipopanda daraja ya kwanza ya mimbari alisema amin, alipopanda ya pili akasema tena amin, alipopanda ya tatu akasema tena amin. Hapa Abu Huraira kafupisha na riwaya nyingine kasimulia kwa urefu. Tumefahamiana eh? Qala faqila, pakasemwa ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, innaka, Hakika wewe hina sa'idta almimbara, wakati ulipopanda mimbari, hakika wewe wakati ulipopanda mimbari, qulta amin, ulisema amin amin amin, kwa kila anapopanda kidaraja ile ya mimbari ulisema hivyo. Tumefahamiana eh? Qala, akasema Mtume. Kwa riwaya nyingine wale maswahaba walimwambia Mtume, ya Rasulullah, laqad sami'na minka shay'an ma kunna nasmahu min qablu, Mtume, tumekusikia unasema kitu ambacho hatujakusikiapo kabla kukisema. Ndo akamweleza, ulipopanda daraja ya kwanza ulisema amin, ya pili ukasema amin, ya tatu amin, kulikoni? Na Mtume alitoa khutba, lakini lile akaliacha kuangalia wale wanafunzi maswahaba wapo hadhir, wamelala. Kwa bahati nzuri wapo hadhir. Sasa akasema Mtume, inna Jibrila atani, hakika Jibrilu amenijilia mimi. Faqala, na akasema, man adraka shahra Ramadhana, mtu atakayeudiriki mwezi wa Ramadhani, falam yughfar lahu, na asisamehewe, hakujua umuhimu wa ule mwezi, fadakhala nnara, mtu huyo ameingia motoni. Hiyo ni lugha ya maani kwa upande wa somo la balagha, inatumika fi'lu madhi mahali pa mudhari'u litahaqquqi alwuqu'i, kwa uhakika wa kutokezea lile jambo. Kwa hiyo fadakhala nnara, huyo mtu ameshaingia wapi? Motoni, kama atakufa kabla ya mwaka mwingine. Fa abadahu Allahu, Mungu amweke mbali na rehema zake. Kul amin. Mtume akaambiwa sema amin, fakultu amin. Hapo ndiyo nikasema nini? Amin. Mmeiona hiyo hatari? Na ndo kwa mujibu wa vielelezo, amali zetu zina mushkili. Kwenye hicho kitabu Adiyatu Ramadhania mwisho tumeweka mlango alama za kukubaliwa kwa amali zako na kuto kukubaliwa. Utajijuaje? Angalia mabadiliko yako. Hata kama umeenda hija, ukirudi huku basi kipicha itajieleza. Tumefahamiana? Na hata umeswali hapa, tumefahamiana, halafu kaenda zako na shughuli zako, huko utakako kuweko picha itajieleza. Ikiwa ndo umeswali, ulipofika pale ukaona mzigo fulani, jicho likakutoka, umesahau wapi unatoka, basi jilaumu, sikuswali mie, kule nilikokwenda sikufanya nini? Kwa sababu inna salata tanha anil fashai wal munkari. Sasa tunakwenda, Mtume akaambiwa sema amin, akasema amin. Waman adraka abawaihi, na yule atakayewadiriki wazazi wake wawili. Jibril anasema tena, imefupishwa riwaya eh? Au ahadahuma, au mmoja katika hao wawili, falam yubirrahuma, na asiwafanyie wema. Ulikuwa ni fedhuli kwa wazazi wako wawili. Wewe unakula supu asubuhi kila siku, mama yako ile chai ya asubuhi umfikirie. Unakula machungwa na mambo mengine, mama yako kama kwamba anamdhuru, au babako huna habari naye, anakukataza kitu humfahamu, kumbe unamuita jina baya dingi. Ni utovu wa adabu kwa wazazi mtu kuwaita hivyo. Tumefahamiana? Au ile kumuita baba unaona kinyaa, unasema mzee baba. Au kumuita mama unaona nini, ndio umekuwa na mbwembwe, bi mother. Tena mwenyewe ndio unaona sijui umechanganya Kiingereza na Kiarabu au sijui vipi. Tumefahamiana? Mtindo mwingine ulikuwa si mzuri, bimaza. Yaani mtu ndo anazungumka na mama yake anasema bimaza, kachanganya vitu vile asivyovielewa maana yake. Sasa waman adraka abawaihi, Jibril anasema na yule atakayewadiriki wazazi wake wawili, au ahadahuma, au mmoja wawili hao, falam yubirrahuma, na asiwafanyie wema, Famata, halafu akafa mtu huyu kabla ya kujirekebisha. Fadakhala nara, huyu mtu ameshaingia wapi huyu? Motoni. Imetumika fi'lu madhi kwa maana ya tahaquqi alwuqui, halina wasiwasi hili itakapokuwa hukuwahi kujirekebisha. Fa abadahu Allah, Mungu amweke mbali na nini? Rehma zake. Mmeliona hilo? Una mzazi mmoja au wawili, ndiyo pepo yako. Kila unachojifikiria cha maslaha, basi mtangulize mzee wako, pepo ndiko iliko huko. Tumefahamiana? Kul amin. Jibrili akamwambia Mtume, sema amin. Fakultu amin, nikasema amin. Halafu akasema tena Jibrili, wa man dhukirta indahu, na yule ambaye utatajwa mbele yake, falam yusalli alaika, nasi kutakie rehma, famata, halafu akafa mtu huyo, fadakhala nara, huyo mtu ameingia wapi huyo? Motoni. Fa abadahu Allah, na Mungu amweke mbali na rehma zake. Kul amin, sema amin. Kultu amin. Sallu ala nabi. Tumefahamiana eh? Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna fadhila nyingi sana, lakini kwa haraka haraka tuzitaje nne. Unapomsalia Mtume ile mara moja, Mungu anakusalia mara 10. Anakutakia rehema mara ngapi? 10. Anakufutia madhambi 10. Anakupandisha daraja ngapi? 10. Tunarejea, Mungu anakutakia rehema mara ngapi? 10. Anakusamehe makosa 10. Anakuandikia mema 10. Hebu yatajeni hayo matatu kwanza. Nani atayataja? Maana yasipotee. Wewe utayataja. Hebu yataje.
Kwanza atatakiwa rehma na Allah,
Mara ngapi?
atafutiwa mema 10, mabaya 10, na ataandikiwa mema 10.
Mabaya 10. Na atapandishwa daraja 10. Kwa hiyo wewe hata kama itakuwa adhkari zako zote ni kumsalia Mtume tu, basi pia umebahatika, kwa sababu Mungu atakutoshelezea kama ilivyo hadithi kwa shida zako zote. Kama wewe unataka Mungu akuruzuki riziki kwa wepesi, kwa wepesi, tena kwa njia halali, kila siku usipungue mara 100 kumsalia Mtume. Mara ngapi? 100. Lakini usije ukafanya siku 10 mabadiliko hakuna ukaacha. Tumefahamiana? Baada ya mwezi inshallah au kabla ndo utaona mabadiliko. Ukiwa unataka Mungu akuondoshee misukosuko na riziki zako ziwe nyepesi kama kwamba unaziunda na kuzizalisha, basi dumisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Tumefahamiana eh? Ibn Taymiyyah rahimahullah amezihesabu fadhila 40. Tumefahamiana eh? Fadhila 40 za kumswalia Mtume. Sisi ukiangalia kwenye silsila tumezikusanya sijui kama 30 na ngapi huko, lakini tena hayo ni baadaye. Kwanza tunaeleza hili. Tumefahamiana eh? Fadhila 4 hizo. Kwa hiyo tusiwe wazito. Sasa anaambiwa Mtume, waman dhukirta indahu, na yule atakayetajwa mbele yake, na yule utakayetajwa mbele yake, na yule utakayetajwa mbele yake, falam yusalli alaika, na siutakie rehma wewe, famata, na kafa, fadakhala nara, ameingia motoni huyo, fa abadahu Allah, Mungu amweke mbali na nini? Rehma zake. Kul amin, sema amin. Dua ya Jibrilu, amina ya nani? Hatari kweli kweli. Kama pa faida ni faida, lakini hatari kweli kweli kabisa. Maana hawa dua zao zote ni makubuli. Na ndiyo ikiwa ipo hadithi dhaifu kwamba hawakai watu pamoja halafu mmoja akaomba dua na wengine wakaitikia amin, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwakubalia dua yao. Ni hadithi dhaifu, lakini hajaisema mama yako wala baba yako, eh? Tumefahamiana. Hadithi dhaifu kwa jumhurul ulama inafaa kuifanyia kazi wakati udhaifu wake sio mwingi wa kuchupa mpaka, isipokuwa kuna masuala fulani tu kama kumsifu Mungu, Kusifu majina, msifu Mungu au kuhalalishia halali na haramu. Lakini kwa kufanyia fadhailul amali fanya sana tu, kwa sababu hadithi hizi tunazoambiwa sahihi hasan daraja la kwanza na la pili, hizi ni jitihada za watu, na kuna watu hadithi zao mamilioni zimeachwa kwa kasoro moja tu. Sasa hadithi milioni alizohifadhi mtu na zote zimeachwa kwa kasoro moja, hadithi hizi ndio tuseme zote zilikuwa dhaifu. Hii udhaifu huu ni jitihada za yule mpokezi, yani shekhe anayetunga kitabu. Yawezekana kaambiwa huyu asi mtu mzuri, lakini wengine wakasema mzuri. Kwa hiyo yawezekana ile ulioambiwa sahihi ikawa usahihi wake kama vitalinganishwa vitu hadithi mbili, ikawa ile iko chini kuliko ile. Kwa hiyo tusije tukadharau hadithi dhaifu. Ingelikuwa si hadithi basi isingelisemwa kuwa ni hadithi. Tumefahamiana eh? Na hii sio dhaifu, lakini tumejitahidi humu tusitumie hadithi dhaifu. Si kwamba hazifai, lakini kwa kitabu hiki na vingine tumejitahidi kutafuta zile za namba 1 na 2. Ikitokezea dhaifu pia inakusukuma mbele, au vipi? Haikusukumi nyuma. Haya, wa anhu, na hadithi kutoka kwake Abu Huraira aidan vile vile, kala, kasema tunatolea dalili mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao husamehewa ndani yake madhambi yote, husamehewa mtu madhambi yote. Amesema inna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kala, kasema as-salawatu al-khamsu, swala tano, waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa hadi Ijumaa, yani kutoka swala hii uliyoswali adhuhuri hadi laasiri, na baada ya laasiri hadi magharibi, humu katikati humu, tumefahamiana. Waljumuatu ila aljumuati, na Ijumaa hadi Ijumaa, tokea uliposwali juzi na hadi Ijumaa inayokuja hapa kati. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani hadi Ramadhani inayokuja hapa katikati yake hapa. Vitu hivi tulivyovitaja hivi, mukaffiratu ni vyenye kufuta, mukaffiratu ni vyenye kufuta madhambi, lima bainahunna, yanayofanywa kati yake. Lakini kwa hapa amekubaliana wanazuoni kwa zile dhambi zilizochupa ndani ya Ramadhani, wamekubaliana ni zile dhambi ndogo ndogo. Tumefahamiana eh? Ndo zinafutwa hapa. Yale makubwa yale yakiondoka kwenye Ramadhani, umekuja nayo nje ya Ramadhani, yanahitaji tauba sambamba na vile ambavyo ilikuwa utubie zaidi kule ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo vitu hivi vitatu tulivyovitaja, mukaffiratun, ni vyenye kufuta madhambi, lima bainahunna, yale yanayofanywa kati yake, kati ya swala hadi swala, Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani. Lakini kwa sharti idhajtunibatil kabairu, patakapoepukwa na madhambi makubwa. Na madhambi makubwa Ibn Abbas amesema anakurubia 700 ila 700 akrab, yanakurubia 700. Na ukirudi kwenye Qur'ani, Mungu anasema intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum, kwa sababu Mtume wama yantiku anil hawa. Hata ukiona haikuja aya lakini imekwenda sawa sawa hiyo. Haya, tunakimbiliza kidogo eh? Fadhila ya saba, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru alqiyami, ni mwezi wa kisimamo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa nini? Wa kisimamo. Dalili, fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man qama lailatal qadri. Hizi man qama ziko tatu hizi eh? Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaba, man qama man qama lailatal qadri, moja sio man qama, man swama. Sasa dalili inayotolewa hapa ni hii man qama lailatal qadri, kwamba Mtume amesema man qama lailatal qadri, mtu atakayesimama usiku ndani ya usiku mtukufu. Man qama kilugha takdiri yake fi, umefahamiana, dharfu Azamani inakuwa ni kwa takdiri ya fi. Kwa hiyo takdiri yake man qama fi lailati, Man qama lailatal qadri, mtu atakayesimama ndani ya usiku mtukufu, imanan wa ihtisaba, kwa imani kamili, haoni uzito wala unyonge, na kwa ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na pia hata ingeliwekwa ile dalili man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, basi haina tatizo, lakini imechukuliwa hii kubwa zaidi. Man qama lailatal qadri, mtu atakayesimama ndani ya usiku mtukufu, sikusimama kwamba ndo asimame labda kucha, afanye ibada hata kama robo saa, imanan wa ihtisaba. Tunasema hili kwa kuzindua. Nimekumbuka siku moja tunatoka viwanja vya Arafa mwaka jana, tushaingia ndani ya basi tunaelekea Muzdalifa. Basi kuna mmoja katika mahujaji akasema, mbona hatujasimama hapo Arafa? Nikamshangaa sana, nikamuuliza, kwani wewe semina hukuenda? Nilikwenda. Kwa hiyo amefahamu ile kusimama Arafa ndo twende pale tusimame. Kumbe ukiambiwa jeshi limesimama kwa maana haliendi. Tumefahamiana. Kwa hiyo na hapa isije ikachukuliwa Mtume kasema man qama lailatul qadri, atakayesimama. Hukusimama siku ile, hata kama utaswali kitako, kwa vile ni sunna, na pengine hata usiswali yatakudiriki mengine tutakujaona. Kwa hiyo fahamike Kiswahili hicho. Man qama lailatul qadri, mtu atakayesimama ndani ya usiku mtukufu, imanan, kwa imani kamili, wa ihtisaban, na kwa ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yeye madhambi yake yote yaliyokwisha kutangulia. Rawahu al-Bukhari. Aya, tunamaliza. 8, fadhila ya 8, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru dhikri, ni mwezi wa kumdhikiri Mungu. Shahru dhikri ni mwezi wa kumdhikiri Mungu, kwamba ni msimu wa adhkari maana yake. Faqad dhakara Allahu dhikra, hakika ameitaja Mwenyezi Mungu dhikri, athnaa ayati saumi, kati kati ya aya za funga, baina ya zilizotangulia na zilizobakia. Faqala, na akasema, walitukabbiru llaha, na ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuleta adhkari zile nyingi ikiwemo Allahu Akbar. Walitukabbiru llaha, na ili mumtukuze Mwenyezi Mungu, yani mumkabiri kwa kusema Allahu Akbar, ala ma hadakum, juu yale aliyokuongozeni, wala'allakum tashkuruna, na ili mupate kumshukuru Mola wenu kwa kuwaleteni neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii dalili inapatikana walitukabiru Allah, na ili mumkabiri, mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuleta adhkari, juu yale aliyokuongoeni kwa kuwapeni Uislamu na sheria zake, wala'allakum tashkuruna, na ili nyinyi mupate kumshukuru Mola wenu. Fadhila ya 9, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrul intisari ala al-adai, ni mwezi wa kunusuriwa na maadui, fi Badri, katika vita vya Badri. Vita vya Badri vilipiganwa Ramadhani. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrul intisari, ndio mwezi wa kupatikana nusra ala al-adai, juu ya maadui, fi Badri, katika vita vya Badri. Walikuwa makafiri 3,000, Waislamu walikuwa kama 313 ima 12. Tumefahamiana? Kwa hiyo lijulikane tukio hili la vita vya Badri la kuwashinda makafiri lilifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ulikuwa si mzuri kwa kupigana, lakini ndo kwa dharura imeruhusika. Wa fathi Makkah, na fathu Makka, ushindi wa Maka. Mji wa Maka umetekwa ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku. Mtume aliwachukua jeshi lake akawazungusha kwenye milima ile, akawaambia wawashe moto. Alafu Waarabu wanaamshwa, wanaona lo, mji wote umezingirwa na jeshi. Kumbe watu kidogo, vita ni hadaa tu. Umefahamiana? Wakaingia walioingia kwenye Uislamu kwa wepesi. Wa fathi Makkah, na ufunguzi wa Maka, wa ghairihi, na yasiyokuwa hayo. Kuna matukio mengi yamefanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapa hatujaweka dalili, kwa sababu dalili yake Ni refu na inakwenda kwenye sira, kwa hiyo tutosheke na hapo. 10, fadhila ya 10, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru mudhaafati ljudi, ni mwezi wa kuzidisha kutoa. Hatujaona hapa ni mwezi wa kuzidisha bei, bali tunaona shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru mudhaafati ljudi, ni mwezi wa kuzidisha kutoa. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ajwada nnasi, ni mtoaji zaidi wa watu, na umaskini wake, lakini alikuwa akipata, lakini ni mtoaji zaidi wa watu. Wakana ajwada, na alikuwa ni mtoaji zaidi, ma yakunu fi Ramadhana, ni pale anapokuwa yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, hina yalqahu Jibrilu, wakati anapokutana na Jibrilu. Wakana ajwada, na alikuwa ni mtoaji zaidi, ma yakunu fi Ramadhana, ni pale anapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, hina yalqahu Jibrilu, wakati anapokutana na Jibrilu. Jibrilu tutaona ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa akishuka siku zote usiku kuja kumsomesha Mtume Qur'ani, na Mtume anasoma anasikilizwa. Fakana ajwada bil khairi, alikuwa Mtume ni mtoaji zaidi wa khairi, min arrihi almursala, kuliko upepo ule unaopelekwa, yani kuliko upepo unaovuma hapa, pengine ukaenda hapa na ukafika Fumba huko. Kwa maana kheri ya Mtume ya utoaji ilikuwa inamfikilia kila Muislamu aliye karibu. Tumefahamiana eh? Wa fakana ajwada bil khairi, alikuwa ni mtoaji zaidi wa kheri, min arrihi almursala, kuliko upepo unaopelekwa, yani ule upepo unaovuma wa aina moja ule ukaenda upande mmoja. Kwa maana hili ni fumbo la kutoa sana. Rawahu al-Bukhari, wamepokea hadithi hii Imamu al-Bukhari. Fadhila ya 11, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahru mudarasati al-Qur'ani, ni mwezi wa kusomeshana Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusomeshana nini? Qur'ani. Kuna kusoma na kusomeshana, yote mawili, lakini kwa mujibu wa masdari iliyotumika hapa ni musharaka, ni mwezi wa kusomeshana. Faqad kana Jibrilu, hakika alikuwa Jibrilu yalqa nabiyya, anakutana na mtume fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani anamkutia mtume, ndio Kiswahili chepesi, anakutana na mtume fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Fayudarisuhu alqur'ana, na anamdarasisha Qur'ani fi kulli lailatin, kila usiku. Ikiwa mtume anasomesha Qur'ani kila usiku, we ni nani ambaye mwezi mzima huna mchana wala usiku uliyekaa kwa mwenzako ukamwambia angalau nisikilize hii alhamdu ninayoswalia hii kila wakati ninaisoma? Ndivyo wenzetu maswahaba mwezi kama huu wanaisoma Qur'ani, wanasomeshana, maimamu wanakaguliwa ili matini ikae sawa. Sisi muda huu kila mmoja anafikiria ikiwa hivi sasa nazi iko bei gani kwa huko, sijui itakuwaje. Hiyo si kazi yako. Tumefahamiana. Wewe kubaliana na ukweli wa mtume, ni mwezi wenye nini? Uliobarikiwa. Tuko pamoja hapo eh? Wenzetu maswahaba kama ni wabaya tuwaone ni hao, kama ni wema ni hao, tujigeze. Ndani ya mwezi huu wanaisoma sana Qur'ani ili kuja kupata wepesi. Sisi mtu gazeti ndani ya mwezi wa Ramadhani analisoma sana kuliko nini? Kuliko Qur'ani. Kwa maana tuko mbali nao. Mwisho fadhila hiyo ya 12 ambayo ni kihusisho, shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrul itikafi, ni mwezi wa kuitakifu, yani kukaa msikitini. Itikafu mwishoni kwa kitabu mlango huko unaojitosheleza. Shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani, shahrul itikafi, ni mwezi wa itikafu, waluzumi almasajidi, na kujilazimisha kukaa misikitini, litaati llahi taala, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, watafarrughi, na kupata nafasi, watafarrughi, na kupata nafasi, limunajatihi, ya kunong'ona naye kwa siri yako mwenyewe, unanong'ona na Mola wako, unamuomba.
Unasoma Qur'ani. Subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni kwake na kutukuka. Hapa tutaweka na huko mbele tutakwenda kwa spidi. Hapa ilikuwa tumekutana na hadithi za Mtume, kwa hiyo zinahitaji ufafanuzi, lakini hapo mbele itakuwa tunakwenda kwa spidi, kwa sababu kuna ufahamu mwingine itakuwa nyuma tushaueleza. Ala kuli hali tumesema kwamba hatujibururi, tutaangalia ifikapo Ramadhani inshallah, tukiona kwamba hatumalizi kwa Jumatatu, huwa ninakuja mara mbili huku mjini, kwa hiyo itabidi tufanye muhanga, lakini kikibakia tumepata hasara. Sasa ndio kimepangiliwa kiende na utaratibu mzima wa mafanikio ya Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa itikafu na kujilazimisha kukaa misikitini litaati llahi taala, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, watafarughi limunajatihi, na kupata nafasi ya kunong'ona naye subhanahu wa ta'ala, utakatifu ni kwake na kutukuka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.